Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bana, hii dress code jezi yenyewe nimenunua hapa hapa mshikaji wangu, sema fresh.
Msingi sana. Tunatarajia kwenda kucheza na Uganda this time, na watu wamekuwa so impressed na vile ambavyo mmejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna support timu yetu ya taifa. So far inaonekana kama tumechelewa sana, lakini sio sana kwa sababu bado we have the chance. Yeah, what do you have to say?
Nachosema ni kwamba hii support haikuwa inatakiwa kuja sasa hivi tu. Kama ambavyo nilikuwa naongea ndani, hii support kama tungeipata kabla ya game ya Lesotho, kuelekea game ya Lesotho, sasa hizi tungekuwa tumesha qualify. Kwa hiyo tufike mahali tuamke sasa. Yale mambo ya mimi nachagua Ivory Coast, sijui nachagua Cameroon ndio timu yangu kwenye kombe la Afrika, ni mambo ya kizamani, mambo ya kishamba na mambo ambayo yanawatia aibu sio sisi tu, mpaka wachezaji wetu kwamba hawana uwezo wa kuqualify, hawana uwezo wa kucheza huko. Sasa hivi tumefika mahali tuna wachezaji wanacheza ligi kubwa Ulaya, wanacheza ligi kubwa Afrika, why not? Kwa hiyo sisi kama washabiki hatuwezi kucheza wote uwanjani, lakini sisi kama washabiki ambao tuna reference yetu ni mchezaji wa 12, ni nafasi yetu kuhakikisha kwamba na sisi tuna play part katika kuona timu zetu zinasogea mbele. Kama ambavyo nimesema, ni kipindi ambacho kina witness nafasi kubwa sana ya mpira wa Tanzania. Simba iko robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, Taifa Stars iko kwenye edge ya kuqualify kwenda kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika, finali za mashindano ya mataifa ya Afrika. Kwa hiyo ni nafasi ambayo tunatakiwa tuwasukume tu kidogo, tuhamie upande wa pili, tuone namna inavyowezekana. Sio tu watu wasiangalie tu juu juu. Michezo ni furaha, lakini ina provide ajira nyingi na ni kitu ambacho kinaweza kutuathiri athari chanya kwenye masuala yetu ya uchumi kama taifa. Yes.
Na mmekuwa pia mkipreach kuhusiana na ule utani wa Simba na Yanga kwamba usiingie humu ndani. Kwa namna moja ama nyingine kuna dalili zozote umeona kwamba yo dude, hii inaweza ikaharibu hii?
No, not really. Banta ziko. Unajua banta ndo zina run mpira. Maongezi mengi ya mpira 80% yako matani. Na mimi kusema kweli na huwa sielewi watu ambao wanakasirika kwa ajili ya banta za mpira. Ndio sehemu, yani ndio shughuli yake. Ukiondoa banta, kwa mfano ukiondoa utani wote wa mpira, masiara yote, mpira unakuwa huna starehe tena. Kwa sababu kuangalia mpira ni kitu kimoja, lakini kupata ile nafasi ya kujitapa kwa ajili ya mpira kwamba timu yako imefanya vizuri na nini, ndio sehemu hasa yetu kama washabiki ya mpira. Kwa hiyo siamini kama tutafika mahali utani wa Simba na Yanga utaharibu. As a matter of fact, nafikiri kama nimeona vizuri Yanga wana wachezaji wengi kwenye timu ya taifa kuliko Simba, lakini unatuona tuko vimbele mbele bado, yani sauti zinataka kutukauka kuhakikisha watu wanaja uwanjani, watu wanaishangilia timu na timu ya taifa ishinde. Kwangu mimi hata ungetoa wachezaji wote wa Simba ukaweka Yanga tupu ndio inawakilisha Tanzania, mimi nitashangilia kwa nguvu zote kama hivi. Kwa hiyo tusifike mahali tukaanza kuingiza, maana inakuwa utoto. Utani utani, lakini support ya timu ya taifa haitakiwi iumbishwe na Usimba na Yanga. Yes.
Tuko na Batuli pale, tuna Steve Nyerere, tuko na Official Mwalubadu. Una nini cha kuambia kwenye hii game ambayo inafuata?
Sisi tunamalizana na Mganda kwanza afu tutawarudia.
Haina noma, asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.